Kweli alimwambia kama inabidi iwe hivyo, ni bora mfanyaje, mtengane.
Mtengane. Naam.
Lakini sasa utengano ule tutatengana vipi? Mimi sikutaka kutoka ndani ya nyumba kwa madai kwamba it's my property, na mama naye hakutaka kutoka ndani ya nyumba kwa sababu tayari tulikuwa tuna watoto wawili.
Yes.
Mimi ni wapi nitawapeleka?
Ataenda nao wapi?
Kwa hiyo maamuzi yaliyokuja kutolewa na mahakama ikaonekana kwamba ni bora ifanyeje, nyumba ifanyeje, iuzwe tupate kugawana, ili yeye aende kwao na mimi niende kwetu.
Naam.
Kweli ilifanyika hivyo, na ilipofanyika hivyo mimi nilirudi mtaani, na niliporudi mtaani ile hela mimi nilitumia kwa muda mfupi sana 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 sana, na ile pesa baada ya kuisha nikajichanganya tena, nikaanza kulia kutafuta msaada. Ni huwezi kuamini, nilikuja tena nikasema hebu ngoja niende nikamsalimia Mr. Martin Pex, Ultimate Security. Nilipokwenda kumsalimu huyu baba alinipokea, na aliponipokea alichokifanya yeye akaniuliza uko wapi, nikajieleza niko kanisani na nini, lakini it was not true, ilikuwa ni maneno yalikuwa nimeyatengeneza kwa sababu nilishatoka.
Ulishatoka lakini.
Lakini yeye alihamasika akaniambia ile nafasi yako mpaka leo ni baada ya miaka karibuni 4 au 5
Hii ni ile kampuni ambayo ulijiachisha mwenyewe kazi.
nilijiachisha kazi.
Na okay.
Kwa hiyo akaniambia nafasi yako bado ipo. Kweli mimi nikaandika contract, alikuwa nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4 mwishoni, akaniambia ninaenda likizo Uingereza, nitakaporudi na kuchukua. Kweli mimi nakumbuka tarehe 2 ya mwezi wa 5 nilianza kazi. Lakini nilipoanza kazi tarehe 2 mwezi wa 5 haikuwa kitu chepesi sana kwangu, kwa sababu niko kazini, lakini ukumbuke ninapiga danadana, yani ninauvuta unga kwa siri na haujifichi. Kwa hiyo nina maana nilipata hela nyingi na mshahara, kwa sababu ulikuwa tena ni mkubwa, kwa sababu alinipa mshahara mkubwa, lakini with conditions, kwa sababu katika mkataba alisema tukikusikia tena umerudi katika mambo sio ya kuomba, ya kubembeleza, ya kulialia mikopo make ya IOUs zisizokuwa na sababu, bwana sisi tutakuwa abscond. La kweli nilijitahidi, lakini baada ya mwaka mmoja nilikuja nikakamatwa kwenye nyumba ya madawa Kinondoni. Nakumbuka wakati huo alikuwa ni wakati wa kamishna Nzoa.
Naam.
Tukakamatwa mimi na waraibu wengine ambao nisingependa kuwataja majina yao, tukapelekwa Kilwa Road. Kilwa Road pale nilipigwa picha kabisa ile ya kuonyesha mimi ni mtumiaji, kwa sababu tulikamatwa pale, na mwisho wa siku nilipelekwa mahakamani, na nilipochukuliwa dhamana baada ya kukaa Segerea kwa takribani wiki 2, nilirudi lakini nikiwa siko vizuri kiafya, kwa sababu unajua TB na nini.
Hauko vizuri ya.
Kwa hiyo hali yangu ya afya ikawa ni mbaya sana. Kwa hiyo hata niliporudi Kinondoni Uswahilini, watu wengi hawakufurahia yani hali yangu jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo nilikuwa kama wananinyanyapaa. Na kipindi hicho hicho ndio nikakutana na kipeperushi cha Changamoto ni Matumaini. Nilipokutana na kipeperushi cha Changamoto ni Matumaini kupitia kijana mmoja anaitwa Solomon, mimi niliamua kupiga simu. Na nilipopiga simu nakumbuka wakati huo alikuwepo, simu ile alikuwa anaibeba Mr. Louis Botia, alipokea, nikazungumza naye. Akaniambia unaweza kuja Samaki Samaki siku ya Jumapili saa 3 asubuhi mpaka saa 4. Nikamwambia kabisa kweli nilikwenda, walinichukua. Waliponichukua wakati huo nyumba yao ilikuwa iko Goba, maeneo ya Goba. Waliponichukua nilifika kule, na nilipomaliza ibada, kwa sababu ilikuwa ni ibada ya Jumapili, baada ya ibada nilizungumza na mtu mmoja anaitwa Alfredo na Tony.
Naam.
Huyu Tony ambaye tunamtarajia atarudi hapa kwenye tarehe 5 ya mwezi wa 7 tena baada ya kwamba aliondoka. Basi waliponizungumza na mimi waliniuliza kama uko radhi kukaa na sisi, mimi niliwaambia niko radhi, na walinichukua.
Naam.
Pale ndio nilipoanza marathon yangu na Changamoto ni Matumaini. Lakini huwezi kuamini, baada ya miezi 4 hali yangu ya afya iliporudi vizuri na nikajisikia nina nguvu, nilikumbuka pension yangu ile ambayo ilikuwa tayari nimefanya kazi ya Ultimate Security, kwa hiyo nilikuwa na pension.
Yes.
Kwa hiyo nilianza kudai kwamba mimi naomba nisindikizwe niende nikaifuatilie. Kweli walinipa uangalizi wa kutoka na mtu, nikaifuatilia ile hela ikatoka. Nikiwa na changamoto miezi 8 baada ya ile hela kutoka, tayari nikawa na kiburi cha uzima, kwa sababu sikuwa na mabadiliko ya kweli, nilikuwa na mabadiliko ya afya.
Afya kweli nilikuwa nimenenepa, nimependeza, lakini katika moyo wangu, katika roho yangu bado nilikuwa nina kitu ambacho kwa kinaninyanyasa, ambayo ni dhambi, kwa sababu bado nilikuwa na tamaa ya mambo ya kilimwengu, bado nilikuwa nafikiri sana kuhusu mambo ya dunia, naona.
Lakini una
Kwa hiyo nikawa na mawazo ya kutoka, na kweli hatimaye nilitoka. Lakini nilipotoka, nilipofika nje, nilimkuta yule shetani ananisubiri na nilianguka. Nilipoanguka immediately, nadhani after 2 weeks mimi niliomba tena msaada. Nilipoomba msaada walinirudisha mapema tu. Lakini niliporudi nilikaa kwa takribani kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Huu mwaka mmoja na nusu ulikuwa ni mwaka mmoja mbaya kuliko hata ule muda wa awali. Nikisema ulikuwa ni mbaya kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza sikuwa nimekubali mabadiliko. Kwa sababu nilikuwa nawaona hawa watu wamekuja Tanzania kwa ajili ya faida. Hawa watu wamekuja Tanzania labda ni kwa ajili ya kutafuta hela. Nilikuwa najidanganya. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sikukubaliana na yale niliokuwa ninaelekezwa. Kwa sababu hii ni rehabilitation center na kinachotakiwa ni urekebishwaji wa tabia. Na marekebisho ya tabia, huwezi kurekebishwa tabia kama hutasikiliza wale ambao wanakuongoza. Sasa mimi wale waliokuwa wananiongoza nilikuwa na wadharau, na waona hawa wamekuja kwa ajili ya faida, hawana lolote. Hawa vijana wengine wa Kiafrika waliokuwa wananiongoza nilikuwa naona hawa ni wezi tu. Kwa sababu gani wameshindwa labda kuishi mtaani. Kwa hiyo niliishi katika hali hiyo. Na nakumbuka hali hii ilinipelekea kukaa katika uchungu, katika chuki, na hatima yake ilikuwa ni mbaya sana kwangu, kiasi kwamba baada ya mwaka mmoja na miezi miwili, tuseme karibu na miezi mitatu, uongozi wa Changamoto ni Matumaini ukiwa chini ya Mr. Louis Botia waliona huyu mtu ni heri arudi nyumbani, au ni heri atoke aende tena akajichanganya na familia, au aende akatafute maisha mengine, kwa sababu hapa hataki mabadiliko, lakini hataki na wengine wabadilike, kwa sababu nilikuwa mimi sawa, nilikuwa ni chachu, yani nilikuwa tunasema mtema sumu, nasema msema vibaya, kuondoka siondoke, lakini wanaokuja na wafanya wasikae.
Anaharibu sasa. Kwa wengine.
Kwa hiyo mwisho wa siku iliamuliwa kwamba bora niondoke. Nashukuru sana uongozi kwa sababu walikuwa wananithamini, hawakuniondoa kama mwizi. Waliniondoa kwa mpango madhubuti kabisa, kwa sababu alifikia hata hatua ya kunilipia kodi ya miezi mitatu nitafute chumba nikakae ili nitafute maisha yangu. Lakini nilipotoka, kwa sababu sikutoka na kitu chochote cha kimungu, sikutoka na jambo lolote ambalo lingeweza kuwa msaada kwangu, nilikaa kwa muda wa miezi miwili, tayari nilikuwa nimeharibikiwa. Na ilikuwa ni mwaka elfu, maana mimi nilitoka mwaka 2002 mwezi wa 3. Kwa hiyo hali yangu ikawa ni mbaya, na ninakumbuka mwaka huo huo 2002 mwezi Juni tarehe 6, siku ya birthday yangu, kitu kama kiliniambia kwa nini unaendelea kuishi katika maisha haya, umeelewa?
Mtumwa wa dawa za kulevya.
Wewe mtumwa. Kwa hiyo nililia sana, kwa sababu badala ya kufanya sherehe ya kusherehekea na ndugu, nimeongeza umri, mimi ni masikitiko kwa sababu sherehe yangu ilikuwa ni kutafuta unga nivute.
Umeongeza umri lakini kama masikitiko kwako
Kwa hiyo niliumia sana, na katika maumivu yale niliamua kupiga simu Changamoto kuomba, jamani nisaidieni kwa mara nyingine.
kwa mara nyingine.
Nadhani uongozi kwa sababu walishaona ile sumu nilokuwa nayo, hawakuwa wepesi kunikubalia. Kwa hiyo waliniambia wewe nafasi hapa tena hakuna. Lile neno la nafasi hapa tena hakuna lilinichanganya. Nikafikiri mambo mengi, nikaanza kufanya vitu ambavyo sio vizuri, lakini nashukuru sana vijana ambao walikuwa wanatumwa kwenda kuchangisha na vitu kama hivi. Namkumbuka huyo Solomoni na vijana wengine, kwa sababu walikuwa wananikuta Kinondoni. Wakinikuta wanasema, wanapenda kuniita babu. Babu, wewe piga simu, piga simu tuendelea kuomba, au sio? Basi kweli nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Septemba, nikapiga tena simu. Nilipopiga simu Louis Botia akaniambia hembu njoo tuzungumze. Mimi nikaenda Salasala. Nakumbuka alinisindikiza rafiki yangu mmoja anaitwa Salum Kungulilo ambaye alikuwa ni rafiki yangu kipenzi, anaishi Magomeni. Nilipomuelezea kuhusu kwamba nimeitwa, akaniambia twende nikupeleke. Basi nilikwenda naye mpaka Salasala. Tulipofika kwa Louis alitupokea na tulizungumza naye, lakini akaniambia mimi sio muamuzi wa mwisho, na kweli naona hali yako ni mbaya, isipokuwa mimi nitazungumza na timu kwa ajili ya kuweza kuona tutakusaidiaje.
Basi mimi kwa vile nilikwenda kwa dhamira ya kupokelewa, ilipotokea kwamba sikupokelewa, nilitoka nimesawajika, nilitoka nimechoka, nimechanganyikiwa kidogo. Lakini rafiki yangu alinitia tumaini, akaniambia usijali, tunaweza tukaangalia upande wa pili, huwa unakuja nyumbani kwangu tunakaa, kwa sababu yeye ana kanisa, ana madrasa. Wewe unakaa pale labda tunawasaidia vijana na nini. Lakini kiukweli sikuweza. Kwa sababu ilikuwa ni hali ambayo tete. Kwa hiyo niliishi katika hali ambayo ni ya usumbufu, ya majonzi, ya fikra, ya mateso, ya kudanganya. Maana nikaanza kuwadanganya ndugu zangu. Mara ninawaambia nimefanyiwa operation, watu wanachanga, wana familia, lakini sio kweli. Kwa hiyo maisha yangu yakawa ni hayo. Lakini nakumbuka ilikuwa ni Disemba tarehe 25 tena. Siku ya Boxing Day tarehe 26 nilimpigia simu tena Mr. Louis Botia kumkumbusha, akaniambia hey, mimi nilikwambia unipigie simu baada ya wiki mbili. It was mind you, September alisema nimpigie simu baada ya wiki mbili, lakini sikupiga. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana, nikawaambia ndugu zangu, jamani, mimi nadhani nimepata nafasi, kwa hiyo mimi nitakwenda. Kweli siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa, nikaanza safari, nikaja mpaka Salasala, wakanichukua. Waliponichukua wakanileta hapa hapa, ilikuwa ni jangwa. Hii nyumba ndio ilikuwa imeanza na palikuwa pako sio kama hivyo unavyoona sasa. Nikamkuta Tony na kulikuwa kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Javi, naye yupo kiongozi wetu, nadhani ulimuona last time ulivyokuja. Nikazungumza nao, akaniambia sawa, lakini sasa tunachokihitaji, tunahitaji mabadiliko. Kama utaonyesha tatizo la aina yote katika kipindi cha miezi mitatu, sisi tutakutoa. Kweli mimi kwa sababu nilikuja kwa dhamira ya mabadiliko na nikiwa nimeamua na nikiona kwamba sasa hivi ninahitaji mabadiliko yaliyokuwa sahihi, mabadiliko ya kweli, mimi nilisema najisalimisha.
Ukiwa tayari umeamua.
Nevertheless, haijalishi sijui nini wala nini, lakini mimi ninachofanya sasa hivi nayasalimisha maisha yangu hapa. Mungu kama atanielekeza kitu kingine ni huko mbele, lakini kwa sasa najisalimisha. 2013 mind you, mpaka mwaka huu Januari nimefika miaka mingapi? Miaka 10.
Miaka 10.
Ehe, keshi. Lakini katika miaka 10 sio miaka 10 ya hasara, ni miaka 10 ya faida sana kwangu, sana sana sana, kwa sababu nimeweza kurudisha uhusiano na watu wengi sana. Nimeweza kuonana mpaka na marafiki ambao